Asanteni sana. Hiyo ndio Kenya tunataka. Asante sana. Kanisa letu takatifu, kanisa 19, naibu wa rais rafiki yangu Kithure Kindiki, gavana wetu wa Uasin Gishu, governors wote walio hapa, gavana wa Nandi, gavana wa Nakuru, marafiki viongozi na ndugu zetu wote na wanasoi, watu wa Uasin Gishu, Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamia hata wenye wako kwa hema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka niseme mhubiri wa leo umetugusa sana sana sana, sisi kama wanasiasa kwanza umetugusa sana. Wewe iko nini? Ashafika, wewe umesubaa, so sema nitakuongelesha baadaye. Enda ungoje pale. Pana usukume, enda pale. Enda pale. Enda kaa kwa kiti yangu, niko na kiti hapo, uningoje hapo. Bas, nilikuwa nasema mhubiri wa leo umetugusa sana kama wanasiasa. Umetuambia tusishuke, na mimi nataka nikuambie hatutashuka. Na umeguza, unajua nilikuwa naongea na Nyamaseni, tafadhali tulieni, tulia, tulia. Nilikuwa naona pale Mokami tukikaa chini ni kama alikuwa ameishuka shuka kidogo, lakini wakati ulimaliza kuhubiri alikuwa full, amesimama imara. So nataka tuseme hii mahubiri ya leo umetugusa sana. Naibu wa Rais, mimi nataka niseme shukurani mingi sana, kwa sababu wakati tulikuja tukakutafuta na gavana wangu na tukakuomba, tukasema kuna kanisa 19 tumekuwa tukisongesha mara mingi, tumekuwa tukipostpone na ukatupatia tarehe. Wacha tu niseme naibu wa rais, hata wa raia wajue. Unajua jana ama ilikuwa juzi, naibu wa rais amenipigia simu akaniambia, sasa wewe umezama. Nikamuuliza nini imenizamisha? Ati rais amemtuma mahali pengine na sasa hawezi kuja hii yetu na DK na koti moja, sasa anaenda ila rais. Nikamwambia Mungu uliye juu mbinguni, gusa huyu mtu kabisa, aongee na bosi yake ili akuje hapa. Na mimi nataka nikuambie naibu wa rais, sisi tumefurahi na tata tukuambie ndugu yetu Kindiki, hakuna, mimi najua hata wewe ulikuwa unasema ukuji kwa sababu ya kazi nyingine, lakini najua roho yako saa hii unafurahi kwa sababu ulikuja, kwa sababu ile mahubiri tumepata hapa, umeona watu vile walikuwa wamekumiss. Tunakuomba at least kwa mwaka kuja Uasin Gishu kama mara 4 mara 5 kwa mwaka tu, tunaomba tu 4 5, na tunafurahi sana. Na niwakaribishe nyinyi wote tarehe 26 Julai atakuwa kule Kapseret. So nyinyi wote kujeni, na ikifika siku ya kujenga kanisa, jameni, tujenge kanisa. Unajua niwaambie, unaweza fanya vitu zingine zote, lakini mwisho ya hii dunia ni kanisa na mbinguni. Na ndio unasikia mimi nasemanga hata hii ingine tunafanya msiseme siku yangu ya mwisho, mseme tu yeye ya kanisa. Na ndio mimi najenganga kwa roho moja. Mtanipata mbinguni. Nitakuwa mbele yenu kidogo, alafu nyinyi mtanipata nimekaa hapo ninao. Otherwise nataka niseme nimetumwa na Wetangula, amenipa mkono wake, alikuwa akuje, kama alikuwa amemtafuta lakini amekuwa na kazi mingi. Nimetumwa na Kipchumba Murkomen, alikuwa akuje lakini ameenda kwingine. Nimetumwa na Governor Ntutu kutoka kule Narok, pia amenipa mkono yake. Ya mwisho, ongetil kurainik biikab gaa, ongetil kurainik. Kichang sinye kakeit nguno milioni 5 ngot ketil kurainik tugul, simalen biik alake chang kurainik chechwak. Kwamwachini en bichu bo Nakuru amut akot Susan alechini en ingen ile kowechu sinye ngap kole sikekot Susan kolen kichang, kichang, lakini lagok chechang chetinye kobo Kenya, bo biik chechang chebo Kenya. Ingen kityo korib ak kokure kityo Njeri ak ne ak ne ak ne. Nguno akot achek nguno ngetil kurainik ak kesich lagok Angot kisikyi akot limin lakwa ikure Kipchumba, maybe ikure kainetab liminet sikobunchi koik nebo gaa. Noton nesirene bichu. Otherwise, nataka niseme leo tumekuja harambee ya kanisa. Mimi siongei siasa, nikikuja kanisani siongei siasa. Unajua, watu wengi wanakoseanga. Unajua mkutano kama hii, hii ni mkutano wa kanisa. Ile pesa yote ungefanya nayo ukarabati ingine, lete kwanza leo tujenge hii kanisa tumalize. Hiyo mambo ingine hiyo tutafanya siku ingine. Unajua nimekaa kaa hapa, mimi ni mwanasiasa. Naona kuna mrengo iko kona hii, kuna mrengo ingine sijui kona gani. Na hiyo ni pesa mnatumia tungeleta wa kanisa. Otherwise Mwenyezi Mungu awabariki sana sana, tufanye harambee. Wewe lete pesa yangu. Sasa ile makaratasi ya ule mtu imeenda, lete hiyo makaratasi wewe. Haya. Mimi na familia yangu ya kanisa tunajenga na familia. Nimelete milioni 2. Alafu ya Kipchumba Murkomen, bosi yake atatangaza hapa. Ya Ntutu, bosi hapa atatangaza baadaye. Sawa sawa. Hata Wetangula nitapeana baadaye wakati mdosi ametoa pesa. Asanteni sana.